Sisi wafanyabiashara tuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza tunawaeleza nyinyi kama serikali ambayo ni sehemu ya kubadilisha au kutusukuma kwenye biashara zetu. Jambo la kwanza, tulisumbuliwa na corona, watu tulikuwa hatuna mwingiliano. Jambo la pili, kuna hawa wenzetu ambao mnasema ni wafanyabiashara wenye mitaji midogo au wamachinga, wanatuwekea biashara mbele yetu, alafu wanapunguza sana bei, wanatuumiza sisi ambao tunalipwa kodi. Kodi tunazolipa, tunalipa kodi ya Mama Samia, rais wetu, ni haki yetu kulipa hiyo kodi ili nchi iende mbele. Jambo la pili, tuna tax levy, tuna taka, tuna kodi ya wenye nyumba. Kwa hiyo tunashindwa kufanya kwa sababu wenzetu mbele wamepunguza biashara alafu wanauza kwa bei ndogo. Kwa hiyo kama kuna namna ya kuwasaidia tuweze kukaa kila sehemu, kila mtu sehemu yake, tunaweza kufika mbali zaidi. Ni ushauri, sio kwa sababu ni watu wengi Kariakoo wananungunika, wamachinga wamachinga hawasemi. Kwa hiyo kama serikali ina masikio inaweza katutenga, kwa sababu sisi wote ni watoto wa nchi hii. Ni ngumu sana kumfanya mtoto mdogo apate hela kwa kaka yake, kaka yake ukamnyang'anya kabisa, ati kwamba unamsaidia huyu wa chini. Hakuna maisha hayo duniani. Yaani unapomsaidia huyu wa chini na huyu wa kubwa umsaidie, kwamba utende haki. Haki ya mfanyakazi mdogo analipa kodi kidogo, huyu mkubwa analipa kodi kubwa, ndio haki ilivyo. Lakini ikisema unamtetea huyu wa chini wakati umemnyang'anya wa juu unampa wa chini, maana yake ni nini? Huyu wa chini naye utamnyang'anya, utampa wa juu. Huyu naye uliyempa siku zikiwa nyingi naye utamnyang'anya. Kwa hiyo kanakuwa kama mchezo, ni nchi inakuwa ya wamachinga. Sasa hivi watu wanachokifanya Kariakoo, watu walikuwa na maduka matatu au manne. Mtu anafunga maduka matatu, anaandika barua TRA, anabakisha duka moja la kukopea benki, alafu anachukua mzigo anaweka store. Alafu anaanza kuuza naye kama wamachinga, wanamwaga viatu chini, wanauza kwa bei ya chini. Kwa hiyo serikali inapata kosa pia kodi, inakosa kodi kwa mchezo huo.
Nilikuwa na washauri wafanyabiashara wanaoogopa kutumia mashine watumie mashine kwa sababu inatusaidia hata kwenye makadirio, kwa sababu unachokadiriwa ni kile ulichokifanyia kazi. Kwa hiyo naomba kama kuna wafanyabiashara ambao hawajalielewa hilo, naomba walielewe kwamba mashine sio kwamba ni hasara kwetu, bali ni faida kwetu. Naomba serikali tuangalie sana kwenye makadirio, kwa sababu saa nyingine biashara kama hivi changamoto, unakuwa hujauza, hujafanyaje, lakini malipo ya TRA yanakusubiri yako pale pale. Kwa hiyo hilo nalo tunaomba serikali iliangalie.
Kabla niseme tu machache, ni kitendo kizuri sana walichokifanya TRA cha kuja kututembelea huku na kutupa elimu, kutuelimisha juu ya ulipaji kodi bila shuruti. Kulipa kodi bila kulazimishwa ni kufanya kitu ambacho ni cha kiungwana, kwa sababu serikali inategemea hiyo hiyo kodi kuendesha shughuli zingine. Lakini pia katika zoezi hili hawa mabwana waliokuja kutembelea, jambo la muhimu sana ambalo tumeelimika sisi wafanyabiashara ni kwamba sasa mfumo umebadilika, tunaweza kulipa kodi kama unavyonunua vocha tu kwenye simu. Yani imekuwa imerahisishwa, unaweza ukalipa kodi ukaingia kwenye simu yako, uwe tu una bando, unaingia kwenye simu yako, unaingia kwenye system, una login, basi unapata taratibu zingine huko za kwenda kulipa kodi kama unalipia benki ama kwa wakala ama popote, lakini inakuwa imerahisishwa. Tofauti na hapo awali ilikuwa lazima uende TRA kule upange foleni na nini, huku ufunge duka uende kule, inakuwa tena usumbufu, lakini sasa hivi naona imerahisishwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kilichofanyika. Basi labda ni hayo.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.